Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kufuatilia harakati za PTV Tanzania ambazo tunazifanya kila itwapo leo. Mbele yako ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Lengo kubwa la kumtafuta Mr. Pimbi ni kuzungumzia bwana issue kubwa ya Rayvanny Vanny Boy. Leo ameaga rasmi kabisa kwamba anaenda kujitegemea. Mr. Pimbi, nimekutafuta unipe busara zako. Kwanza mambo vipi?
Sasa tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri, mambo yanakuambia bie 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 na ngai.
Pole sana, naona kama unaugua mafua hivi.
Naumwa mafua siko sawa, lakini na mimi nikasema hili ni jambo la kheri, hatuwezi tukaliacha likapita. Nitaumwa, nitajikongoja, tutafanya interview.
Neno lipi ambalo unaweza kulizungumza kuhusu Rayvanny kuondoka Wasafi?
Acha kwanza, awali ya yote, kwanza nimpe pongezi za dhati.
We.
Nimpe pongezi za dhati Rayvanny. Huo ndo uwanaume na huko ndio kukua. Yaani ukisikia mtu amekuwa matured, akili yake ni kubwa, inatafakari mambo makubwa, inafikiria vitu vikubwa, ndo kukua huku tunakokuita sisi.
Kwa hiyo kuondoka Rayvanny pale Wasafi amekuwa.
Amekuwa, na sio kuondoka tu kwamba amekuwa, namna unavyoondoka. Huwezi ukatoka nyumbani kwenu kwa baba na mama waliokulea muda mrefu, wamekupa ugali wao, wamekupa mboga zao, wamekununulia nguo, wamekufanya wewe leo hii umekuwa Rayvanny, halafu ukatoka kihuni bila kuwaaga wazazi wako, bila kupata baraka za wazazi wako. Kwa hivyo Rayvanny ameondoka vizuri. Kwanza amezungumza vizuri na Diamond Platnumz, na mazungumzo yakaenda vizuri, na Diamond Platnumz akaridhia, akampa mkono wa baraka na mkono wa kheri. Na baada ya pale akazungumza na management nzima ya WCB, wakina Babtale, wakina Said Fella, wakina Sallam SK, na wao wakabariki safari ya Vanny Boy, safari ya kijana kutoka Mbeya Rayvanny, CEO ama president wa Next Level Music. Wakampa baraka zote, wakampa kheri zote, wakamwombea dua, wakamwombea, yani kila kitu kimefanyika, na ndio kijana akajua kuondoka. Ukiangalia katika kurasa yake ya Instagram ameweka documentary fupi sana. Ile documentary ni ya dakika kama moja na ushee, lakini bwana mdogo, ile documentary ya dakika moja na ushee imebeba maisha yake mazima kuanzia WCB mpaka anaondoka WCB.
We, documentary ile.
Documentary hiyo imebeba ujumbe mzima. Ni akili kubwa sana inahitajika kutengeneza documentary ya namna ile ambayo utaiposti iwe na dakika moja na ielezee kila kitu na ibebe kila kitu. Akili hiyo huwezi kuipata kwa mtu yoyote yule Afrika.
Umeniambia kwamba kuna watu wengine waliondoka vibaya. Sasa labda ni wakina nani ambao waliondoka vibaya kwenye lebo ya Diamond Platnumz WCB?
Hilo sio la kuficha. Yupo bwana Harmonize aliondoka vibaya, ameondoka na matusi, ameondoka na mkashifu Diamond Platnumz vibaya. Hilo sio la kuficha. Ni Harmonize, mzee wa Konde Gang ndio aliondoka vibaya, na ameondoka kwa matusi, akimtukana mtu aliyemlea vizuri, akimtukana mtu ambaye amemfanya leo hii amekuwa Harmonize. Unamtukana mtu wa namna hiyo ambaye amekufanya wewe umekuwa mkubwa. Kama sio yeye, huenda ungekuwa uko Tandahimba, na hata kama ungekuwa uko Dar, ungeendelea na shughuli zako za kuuza kahawa ama mitumba. Na ile radhi itamtafuna mpaka pale atakapogundua na kurudi nyuma na kwenda kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Radhi Konde Boy anayo kubwa na inamtafuna.
Kuna baadhi ya comment watu wanasema kwamba Rayvanny anakwenda kupotea kwa sababu ametoka kwenye lebo kubwa ambayo ilikuwa inambeba.
Hapana, kupotea ni aje? Kupotea ni kuondoka vibaya. Kupotea ni kuondoka bila mipango. Hajaondoka kwa chuki.
Jambo lolote lile litakalompelekea ye kukwama, tafsiri ni kwamba atakaa chini na Diamond Platnumz, watazungumza, bana, baba yangu kimziki, kuna moja mbili tatu, unanishauri vipi? Atamwambia okay, hapa Rayvanny pita hapa, fanya hivi, fanya hivi. Ni kwa sababu ameondoka akiwa bado ametunza mahusiano mazuri baina yake yeye na timu nzima WCB, baina yake yeye na uongozi wa WCB, baina yake yeye na wasanii wenzake wa WCB. Tafsiri ni kwamba hata wao WCB ama Diamond Platnumz, chochote atakachohitaji, maybe ana show, ana kitu chochote, anahitaji support ya Rayvanny, ni rahisi sana kuipata. Anahitaji mchango wa kimawazo kutoka kwa Rayvanny, ataupata. Lakini pia Rayvanny ikitokea muda wowote na saa yoyote anahitaji mchango wa kimawazo kutoka kwa Diamond Platnumz, ana jambo lake lolote, ana festival labda anaiandaa, anahitaji wasanii wa WCB wawepo, itakuwa ni jambo rahisi kwa sababu ameondoka kwa amani, ameondoka kwa upendo, ameondoka kwa utulivu, na bado peace na ushirikiano mkubwa baina yao utakuwepo ni mkubwa. Mimi namsifu sana kijana Rayvanny, ameonyesha ukomavu mkubwa sana. Niseme hakuna mwanamuziki Afrika ambaye ameshawahi kuondoka kwenye lebo kwa amani na upendo na utulivu kama Rayvanny. Ndio msanii wa kwanza Afrika anaondoka katika lebo iliyomlea, anaondoka kwa amani na upendo na love ikiwa imetawala. Ni jambo la kujivunia kumpata kijana kama huyu, kumpata kijana ambaye kichwa chake kinawaza mambo chanya, hakiwazi mambo hasi. Ni vijana wachache sana ambao unaweza ukawapata ambao unaweza wakawa wana muono na akili iliyopevuka kama Rayvanny. Mimi nataka nikwambie Watanzania tunapaswa kujivunia sana kuwa na msanii aina ya Rayvanny. Tunatakiwa tumlee kama yai. Ni dhahabu ambayo Mungu ametupa. Hatuwezi tukajua thamani yake mpaka iondoke. Rayvanny ni dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu ametushushia. Ni almasi ambayo Mungu ametupa, ambayo ukikaa nalo hivyo unaliona ni jiwe, kumbe ni almasi. Ila kwa ushamba wako unaona lile ni jiwe, lakini Rayvanny ni almasi imeshuka kutoka kwa Mungu.
Chui.
Chui
Kijana pekee kutoka Tanzania ambaye aliipa heshima Tanzania kwa kuchukua tuzo kubwa duniani BET Award, ambayo tuzo hiyo haijawahi kuchukuliwa na mwanamuziki yoyote Tanzania.
Na sio hivyo, ndio kijana pekee ambaye ameshawahi ingia kwenye chati za Billboard, chati za Billboard,
Chati kubwa duniani,
chati kubwa duniani Billboard ameshawahi kuingia.
Billboard.
Afrika Mashariki hakuna. Unaweza ukaona ukubwa aliokuwa nao Rayvanny. Kama ndio ukubwa huu angekuwa nao Harmonize, pangechimbika nchi hii. Nchi hii ingechafuka, pangechimbika. Lakini kijana mstaarabu, mwelewa, mwelevu, ana akili, chochote anachokifanya anahakikisha busara imetumika, anatafakari vya kutosha, ndo anafanya. Ndiye anayeongoza, ana milioni 100 streaming kwenye Boomplay. Ndio mwanamuziki ambaye kwenye chart za Billboard, moja ya chati kubwa sana duniani, Billboard, ambaye pale utamuona Lil Wayne, utamuona Cardi B, utamuona hawa Migos, utaona wakina Nicki Minaj, utaona ukitoka hapo unafuata na Rayvanny.
Billboard,
Yaani ukitoka Migos, ukitoka Cardi B, ukitoka Rihanna, ukitoka Beyonce, ukitoka Jay-Z, P Diddy, unakuja Rayvanny from Tanzania, Chui.
Kutoka Mbeya.
Unaweza ukaona ni bahati gani tuliyokuwa nayo. Chati za Billboard, chati ile ya Billboard moja ya chati kubwa sana duniani. Unawahesabu wakina Lil Wayne, wakina Nicki Minaj, wakina Cardi B, unateremsha unawakuta wakina Migos, alafu chini unamkuta Vanny Boy mtoto wa Mbeya, alafu hana makubwa, hana makuu, anaaga kwa amani, kwa utulivu, kwa busara na upendo na amani, na anapata baraka zote kutoka pale ambapo walipomkuza. Jambo kubwa sana
Chui anaenda kuanza maisha mapya kabisa.
Kabisa, anaenda kuanza maisha mapya. Lakini nikuambie tu kitu kimoja, sio kuanza maisha mapya. Maisha mapya kila mtu anayaanza. Je, maisha yako mapya unayoyaanza yana baraka ndani yake? Yana dua ya heri ndani yake? Yana upendo na mshikamano ndani yake?
Wengi wanaondoka wakiwa hawana baraka, wakiwa hawana dua njema, wakiwa hawana mkono wa kwaheri mzuri, lakini kijana Vanny Boy anatoka anafurahi, na kule alikotoka na wao wanafurahi, wanatabasamu, wanacheka, wanaburudika, wanagonga cheers kwa pamoja.
Kuna watu wengine wanasema kwamba Rayvanny ametozwa pesa nyingi sana baada ya kung'atuka mikononi mwa Diamond Platnumz. Kwa mtazamo wako, kwa busara zako Mr. Pimbi, ni kweli kwamba Rayvanny ametozwa pesa nyingi sana pale kwa Diamond Platnumz?
Anayeondoka kwa amani hawezi kutozwa pesa. Anayeondoka kwa amani na upendo hawezi kutoa pesa. Rayvanny ameondoka in peace. Unaposema in peace, tafsiri yake ni kwamba hakuna magomvi, hakuna tozo, hakuna malipo, in peace way.
Kwa hiyo kijana hajatozwa pale.
Hajatoa hata senti moja kwa sababu ameondoka vizuri na ni kijana mwema. Diamond Platnumz amempa baraka, amemshika mkono, amemwambia kijana, huhitaji kulipa hata shilingi 100.
Kwa hiyo amempa mkono.
Hey, kampa mkono, kachukua nyota, kamwambia kijana, huhitaji kulipa hata shilingi moja.
Achukua nyota tayari.
Achana na wale ambao hawakupewa mkono. Huyu Rayvanny kapewa mkono kwa heri na baraka. Hakuna tozo ya shilingi hata senti moja kutoka WCB. Wamempa mkono wa amani.
Lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz atayumba kwenye mziki kwa sababu muda mwingi sana kama alikuwa anategemea Rayvanny pale Wasafi. Bila shaka unafahamu kabisa kwamba maunyama ya Rayvanny ni tofauti na maunyama ya Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz hawezi kuyumba kwa sababu ameondoka na kijana kwa amani, wameachana na kijana kwa amani. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho Diamond Platnumz atahitaji, atazungumza vizuri na kijana na atapata msaada na watachangiana mawazo na mambo yataendelea. Kwa hivyo kuondoka kwa Rayvanny sio mwisho wa mawasiliano ya Diamond Platnumz na Rayvanny, sio mwisho wa ushirikiano baina ya Diamond Platnumz na Rayvanny ama baina ya Next Level Music na WCB na timu nzima. Wataendelea kuwa na ushirikiano. Ile ni familia. That is family. Mimi leo nimeondoka nyumbani ni Kigoma, nimeacha familia yangu Kigoma, lakini haimaanishi nimeacha familia yangu. Bado tunawasiliana, tunajuliana hali. Akiumwa mtu unatuma 200. Jambo lolote kitokea unaenda kushiriki. Ndivyo ambavyo Rayvanny alivyotoka WCB. Likitokea jambo lolote anapewa ushirikiano, na huku likitokea jambo lolote ushirikiano unakuwepo. They live as a family. Yeah.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?